Gereza la Naivasha limethibitisha kwamba Peter Ngugi, mshukiwa wa tano kwenye kesi ya mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wao Joseph Muiruri, alikuwa na shilingi 14,000 pesa taslim tarehe 8 mwezi uliopita aliporejea kutoka mahakama ya Milimani. Ngugi alieleza Jaji Jessie Lesiit kwamba mshukiwa wa kwanza Frederick Leliman alimpa hongo ya shilingi 15,000 mahakamani ili kutozungumzia namna mauaji hayo yalivyotekelezwa. Ngugi alieleza mahakama kwamba alitumia 1,000 kula chakula cha mchana na akasalimisha shilingi 14,000 kwa askari jela wa Naivasha aliporejea kutoka mahakamani.
The cash which were in the office of documentation was transferred now to his account.
Huku pande zote zikiwa zimekamilisha kumhoji Peter Ngugi, sasa mchakato wa kusikizwa kwa kesi hii iliyochukua miaka 5 umekamilika rasmi. Upande wa mashtaka, mawakili wa familia marehemu na chama cha mawakili LSK zina hadi tarehe 17 Januari mwaka 2022 kuchapisha hoja zao za mwisho mahakamani, huku washukiwa kupitia mawakili wao wakitarajiwa kujibu hoja hizo kabla ya tarehe 3 Februari mwakani. Kisha pande zote zitapewa fursa fupi ya kuwasilisha hoja hizo mahakamani. Jaji Jessie Lesiit hatimaye atapeana tarehe ya kutoa uamuzi iwapo washukiwa wamepatikana na kosa la mauaji au la, na ikiwa yeyote atapatikana na kosa, basi tarehe ya kuhukumiwa itatangazwa. Seth Olale, NTV.